Karibu tena kwenye Tunu za Kiswahili, mahali ambapo simulizi za maisha huibua hisia, mafunzo na msukumo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kupata hadithi nyingine za kusisimua. Kulikuwa na kijana mmoja aitwaye Kassim. Alizaliwa kwenye familia ya kawaida, maisha ya kijijini. Baba yake alikuwa mkulima mdogo, mama yake muuzaji wa mboga sokoni. Maisha hayakuwa na starehe nyingi, ila yalikuwa na mshikamano na upendo. Kassim alikuwa kijana mwenye bidii, mwenye ndoto kubwa za kusoma, kufanikiwa na siku moja kuondoa familia yake kwenye umasikini. Lakini zaidi ya yote, moyo wake ulivutwa na msichana mmoja, Aisha. Aisha alikuwa binti wa familia ya kitajiri kijijini. Wazazi wake walimiliki mashamba makubwa ya miwa na magari matatu makubwa ambayo kijiji kizima kilitamani kuyaendesha. Kassim na Aisha walikutanisha macho yao kwa mara ya kwanza sokoni, pale ambapo Aisha alikuja kununua mboga kwa mama yake Kassim. Tangu siku hiyo, mioyo yao ikashikamana kana kwamba ilikuwa imepangwa tangu zamani. Kwa muda mrefu walipendana kwa dhati. Walipenda kutembea kwenye mashamba ya miwa, kucheka, kushirikiana ndoto zao. Aisha alimwambia Kassim, "Mimi sijali mali. Nachotaka ni moyo safi na mtu wa kunipenda kweli." Na kwa maneno hayo, Kassim alijua alikuwa ameupata ulimwengu mzima kwa binti huyo. Lakini ndoto za kijana maskini huwa na majaribu. Baba yake Aisha, Bwana Ramadhan, hakuona kitu chochote kwa Kassim zaidi ya umasikini wake. Mara kwa mara alimwambia binti yake, "Binti yangu, familia yetu haiwezi kuungana na masikini. Upendo bila pesa ni kama chungu tupu, unakwapua na huli kitu." Aisha alijaribu kupinga, lakini nguvu za familia na heshima za kijamii zilikuwa nzito kuliko maneno ya upendo. Siku moja, katika sherehe kubwa ya familia, Kassim aliitwa. Alidhani pengine ni fursa ya kuthibitisha upendo wake, lakini alipofika pale, alikuta ni kikao cha aibu. Aisha alikuwa amevalishwa mavazi ya harusi ya kitamaduni, tayari kutambulishwa kwa mchumba mpya, Salim, kijana wa mjini, mwenye fedha na kampuni yake binafsi. Mioyo ya watu ilipiga makofi na kelele za shangwe, ila moyo wa Kassim ulivunjika vipande vipande. Alimtazama Aisha, macho yake
Alimtazama Aisha, macho yake yakimtoka machozi kimya kimya. Hakuweza kusema kitu mbele ya hadhira. Baada ya tukio hilo, Kassim alihisi dunia imeanguka juu yake. Alitembea usiku wa manane kando ya mto, machozi yakimdondoka. Aliuliza nafsi yake, kwa nini upendo wa kweli hushindwa mbele ya pesa? Je, moyo wa maskini hauna thamani? Lakini hakukata tamaa. Alijua kwamba maisha bado yalikuwa na nafasi ya kumjibu. Miaka ikapita. Kassim alihangaika, alisoma, akaingia mjini na kufanya kazi ndogo ndogo. Hatimaye, kwa bidii na uvumilivu, alianzisha biashara yake ya kuuza vifaa vya ujenzi. Biashara ikakua taratibu hadi akawa mmoja wa wafanyabiashara wanaoheshimika mjini. Na siku moja, bila kutarajia, alikutana tena na Aisha. Lakini huyu hakuwa yule Aisha wa tabasamu la siku za zamani. Uso wake ulikuwa umechoka, macho yake yamejaa huzuni. Aliolewa na Salim, lakini ndoa yao haikuwa na furaha. Salim aligeuka mtu wa mabavu, mwenye wanawake wengi na dharau. Aisha alimwangalia Kassim, machozi yakimtoka, akisema, "Kassim, nilisaliti moyo wako kwa sababu ya shinikizo la familia, lakini leo najua nilipoteza furaha yangu ya kweli. Pesa hazijaniokoa." Kassim alimwangalia kwa utulivu, moyo wake ukijawa na hisia mchanganyiko. Alimpenda bado, lakini alijua majeraha ya zamani hayangeweza kufutika. Kwa sauti ya upole alimjibu, "Aisha, moyo wangu ulikupenda kwa dhati, lakini maisha yamenifundisha kitu kikubwa. Upendo wa kweli haujengwi juu ya pesa, lakini pia haudumu pale ambapo heshima na uaminifu vinavunjwa." Alimwacha Aisha akiwa machozi, huku akitembea taratibu kuendelea na maisha yake mapya. Hadithi hii ya Kassim na Aisha inatufundisha kuwa pesa si msingi wa furaha, bali moyo mwaminifu na heshima kwa upendo ndivyo vinavyodumu. Lakini pia wakati mwingine maamuzi ya familia na jamii huua ndoto za mioyo safi. Kama hadithi hii imekugusa, usisahau kusubscribe Tunu za Kiswahili, kulike na kucomment ili tuendelee kuwaletea simulizi za kusisimua na zenye mafunzo.